Kuna baadhi ya watu hapa duniani maisha yao wao na ushirikina, ushirikina na wao. Hawaendeshi familia zao isipokuwa kwa ushirikina, hawaendeshi biashara zao isipokuwa kwa ushirikina, bali hawaendeshi kila kitu chao isipokuwa kwa nini? Kwa ushirikina. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, fama asbarahum ala nar, nyie washirikina wakubwa nyie, hivi mna nini nyie, mtajauweza moto? Ya dhalima li amwali nnas, ewe ambao kazi yako ni kudhulumu mali za watu, wapora hiki waiba hiki, maisha yako ndio hivyo, wewe ni mtu wa magendo, maisha yako ndio haya, unawadhulumu watu, wewe mtu wa namna hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anakuuliza, fama asbarahum ala nar, kwa kazi unaoifanya hivi na maisha ulionayo hivi, umejipa ujasiri gani kwa utakuja kuweza moto ambao unadhulumu mali za watu? Ya akila riba wa akhidha, ewe ambao unakula riba na kuchukua riba. Fama asbarahum ala nar, au fama asbaraka ala nar, ni kitu gani kinachokufanya utakuwa ama utaja uvumilia na kuweza moto? Ya sami almusiqi wal aghani, ewe ambao kazi yako simu yako ni kusikiliza miziki, kusikiliza taarabu, kusikiliza kasida, bongo flava na mfano wake, masingeli ndio yako, baikoko ndio zako. Allah anakuuliza fama asbarahum ala nar, mfumo ulionao huu na umekatazwa mfumo huu, hivi umejiwekeaje kwa mimi nitakuja kuuweza moto wa jahannam ambao tumeusema hapa, ambao adhabu ya chini ni wewe kupachikwa kanda mbili ambazo zitatokotesha ubongo wako. Ya tarika salah, ewe ambao ni mwenye kuacha sala, Ijumaa mpaka Ijumaa ndio zako, bali Ramadhani mpaka Ramadhani yote tunakuona, bali unaswali leo kesho hamna, kesho kutwa kesho kutwa yake hamna. Fama asbaraka ala nar, mtu wa namna hii ama mtu mwenye kuishi katika sura hii, kinachokupa ujasiri kwa nitakuja kuweza moto ni nini? Ni kitu gani kimwingiza katika moto wa Jahannam? Qalu lam naku minal musallin. Jambo la kwanza tulikuwa hatufanyi nini? Hatuswali. Fama asbaraka ala nar. Sio hivyo, ya sahir, ewe mwanga, ewe mchawi, kazi yako ni kuroga watu tu. Swali linakuja, fama asbaraka ala nar, ni kitu gani kinachokufanya wewe, ni kitu gani ambacho kinachokupa ujasiri wewe kwa utakuja kuweza moto wa Jahannam? Ya sharib al-khamr, ewe mnywaji wa pombe, maisha yako wewe na pombe, pombe na wewe. Wa ya sharib al-mukhaddarat, na wewe vilevi, kila kilevi ni chako, bangi ni yako, ugoro ni wako, sigara ni zako, kila aina ya mukhaddarat unazo. Ya sariq amwal an-nas, ewe ambao watu hawana amani, wanaweka viatu vyao msikitini, wao wanapitia, wamelima mashamba yao, wewe kule unapitia, wana minazi yao wameweka, wanaenda kutumbua nazi, mwizi mkubwa, bali bata zao hazina amani, kuku zao hazina amani, vitu vyao havya, yani unajua nikiweka hapa vinapitiwa. Wewe mwizi wa mali za watu, hivi utaje kutanaje na Allah subhanahu wa ta'ala na akakwambia huo ni moto? Unao uwezo wa kusema nitauvumilia moto huo? Ama jamani, ndugu zangu Waislamu, hatuamini kuwa moto upo? Hivi wa Muislamu kabisa unaamini moto upo ama haupo? Kama unaamini moto upo na Allah kaishaorodhesha kuwa atakayeacha hivyo ama atakayefanya hivyo atakuwa hivi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-insi wal jinn, moto wa jahannam tumeandalia wengi. Tena Allah akasema wengi katika majini na watu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, hawa wana nyoyo lakini nyoyo si za kuzingatia. Yani kaambiwa kabisa ili sifai utachomwa. Mtu atachomwa wangapi? Mbona tujaona? Utafanya. Ya qati'a rahimi, ewe mkata udugu. Kuna baadhi ya watu wao na mama zao wamekatana, wao mpaka na watoto wao wamekatana, wao na makaka zao wamekatana. Na ukiangalia ni mambo ya duniani, si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa ni shamba kwa mwenzangu kanikatia, ama kisa ni mbuzi tuligawana, ama ni mambo ambayo ukiangalia laiti kama mtu huyu akisamehe kwa Allah na malipo makubwa sana. Ya qati'a rahimi, ewe mkata udugu, fama asbaraka ala nar, kitu gani kinachokupa ujasiri kwa nitakuja kuweza moto? Ya man taftari ala Allahi wa taqulu ala Allahi ma lam yunazzil bihi sultana, ewe ambao unaozua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu kazi yao ni kuzua kwa Allah kasema na hajasema, bali mtume kasema hajasema, mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajateremsha.
Ashabul bid'a wal khurafat, watu wanaozusha mambo katika dini, wanasema hili Allah kafanya ama Allah kasema tulifanye, na huku hata hatujaamrishwa kulifanya. Wewe mtu wa namna hii unapata ujasiri mpaka kumzulia Allah, unapata ujasiri mpaka kumzulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama yafaluhu Shia Ithna Asharia, kama wanavyofanya Mashia. Miaka ya nyuma, miongoni mwa mambo ambayo tulikuwa tunatahadharisha, ikaibuka fatua moja kubwa sana kwa shekhe wa Kishia akiyasema maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alhaqna bihim wa dhurriyatahum. Hii ni dalili ya kuwa inafaa kusoma hitma. Ya hadha, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu, hili ambalo ulisema, angalia, sio kwa maisha hapa duniani tu, kuna kwake Allah subhanahu wa ta'ala utaulizwa. Ina maana hii aya ndio imeshuka kwako leo, ndio kaifasiri kama unavyotaka, ama imeshuka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ama Nabii Muhammad kwa uchache wa elimu yake hakufahamu kuwa alhaqna bihim dhurriyatahum tafsiri yake ni khitma. Wewe wa karne hii ya 20, hasa mashia golo hao wa miaka 20, wa mwaka 2000 ndio wanatabu sana, kwa sababu ndio wanaeneza vitu ambavyo wallahi tunasema mashia golo golo kabisa. Sual allati alqaha Allahu azza wa jalla ala ibadi, sual, ewe mwenye kufanya namna hii, fama asbaraka ala nar, lengo lako si ni kushibisha tumbo, utashiba hapa duniani, kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu gani kinakupa ujasiri kwa utakuja uweza moto wa jahannam? Unaiuza dini yako kwa maisha ya hapa duniani. Maana kuna baadhi ya watu akipewa tu shilingi 200 tayari yeye na Uislamu bye bye. Kama kuna baadhi ya Waislamu, kwa sababu tumezoea kupewa pewa, watu tumezoea kupewa pewa, na Allah subhanahu wa ta'ala alivyojalia mtu anakupa anakupenda zaidi, tukapewa tukaingia katika sehemu ambayo haifai. Kuna baadhi ya Waislamu wamejichomeka mfano katika poti la Kishia, hawafahamu, lakini ni kwa sababu ya misaada saada wanaopewa, zile sukari. Mtu anaiuza la ilaha illa Allah kwa sababu ya sukari, mtu anauza la ilaha illa Allah kwa sababu ya mafuta ya kula, mtu anauza la ilaha illa Allah kwa kiroba cha ngano ama kiroba ama safreti ya nini ya unga, anaiuza la ilaha illa Allah. Tena huku anakusema kwenda kule ndio kunatukana masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutukana masahaba bali ni kumtukana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kumtukana Mtume Muhammad ni kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemchagulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu hao ndio kuwa masahaba. Na sisi masahaba tu, akawafanya watu special kuwa ndio wawe karibu zaidi na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hao watu special ndio wanaonyeshwa mkono wa matusi na mashia. Abu Bakrin wa Umara wa Uthman ndiyo chuki na ni mwiba kwa mashia.
Ibn Juma TV, huu ndio Uislamu.